Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wal ifada wal istifada wal hath wal tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam ibtigha jilla mardati wa qurbi wa thawabi subhanahu wa ta'ala, amma ba'd. Karibuni sana ndugu zetu watazamaji katika channel yetu ya Sana TV, channel ambayo inakuweka mtazamaji katika mfumo wako mzima wa kuifahamu ibada yako. Tuko katika kipindi cha Ifahamu Ibada Yako, ni mimi ndugu yako Abdul Hamid Hussein Khan katika kipindi chetu cha Ifahamu Ibada Yako. Katika kipindi cha Ifahamu Ibada Yako tuliongelea mambo ya tahara ya udhu, tukaongelea venye kutengua udhu wako, tukaongelea vile ambavyo unaharamishwa kuvifanya ukiwa hauna udhu. Lakini leo ndugu yangu mtazamaji, tutaongelea an-najasatu thalatha, najisi ziko aina tatu. Leo mtu anaweza akakwambia likaja swali tu, mtu anakuuliza maswali ambayo utashangazwa Muislamu kuwa hayafahamu baadhi ya mambo muhimu kama haya. Kwa hiyo tukaamua tutengeneze darsa kama hizi kusudi tupate faida muongeaji na mtazamaji na msikilizaji. Kwa hiyo unatakiwa uifahamu kwanza najis ni kitu gani. Unatakiwa ufahamu vitu vyenye kutengua udhu ni vitu gani. Nadhani tulivyoongelea darsa za nyuma. Anaweza akaja mtu akasema, shekhe, hivi ukitokwa na damu unatenguka udhu au ukijikata unatenguka udhu? La, vile tulivyoviongelea vyenye kutengua udhu, kutokwa na chochote katika tupu mbili, ima sehemu ya haja kubwa au haja ndogo, ukatokwa na chochote, basi utakuwa umetengua udhu, au ukatokwa na upepo, au ukashikana na mwanamke ajnabi ambaye nyuma tumeongea katika darasa zetu. Kama hujazipata unaweza ukarudi katika channel yetu na ukasubscribe ya Sana TV, utaona zile darsa zilivyoongelewa. Kwa hiyo kuna yale mambo manne ambayo yanatengua udhu, usiache ukatoka nje ya mada hiyo. Vishike hivyo vinne vyenye kutengua udhu, usibabaike na hapo. Wewe utakuwa ushakuwa ni alim na umefahamu vitu vyenye kukutengua wewe udhu wako. Kwa hiyo lisije swali kuwa damu ikitoka natengua udhu, au nikitokwa na kitu chochote ambacho sio yale yaliyoongelewa katika vyenye kutengua udhu itakuwa nimetengua udhu. La. Kwa hiyo na huku kwenye najasatu thalath, najisi ziko aina tatu, pia zishike, usitoke nje ya hiyo mada. Hivi ndio najis. Mtu atakuuliza azakumullah, na Mungu awakirimu, kuwa hivi kutokwa na mafua pia ni najis au umetengukwa udhu? La. Kwa hivi tunavyoviongelea ndio najisi zenyewe. Viliokuwa sio hivi havitokuwa najisi, vitakuwa tu vinaitwa uchafu, lakini sio najisi. Kwa hiyo hata ukiingia katika nguo yako, hata ukiwa imekaa sehemu unaswali, haitokuwa najisi, itakuwa tu ni uchafu umekaa. An-najasatu thalath, najisi ziko aina tatu. Kuna najis mughalladha, kuna najis mukhaffafa na kuna najis mutawassit. Najis mughalladh, kwa nini imeitwa mughalladh? Imeitwa mughalladh kwa sababu hukumu yake ni nzito. Na najis mughalladh ni najisi ya alkalb walkhinzir wa fara ahadihima au wa ma tawalad min ahadihima, ni najisi ya mbwa na nguruwe na vilivyotokana na mbwa na nguruwe, vilivyozaliwa kutokana na mbwa na nguruwe. Hii inaitwa najis mughalladha. Imeitwa mughalladh kwa sababu min taghlidh, nzito, hukumu yake nzito, yani kuitahirisha, kuisafisha kunataka kidogo mashaka, tutakuja tuongelee. Kwa hiyo mughalladha ndo hukumu ya kwanza katika hukumu hizi za hizi najisi aina tatu. Na najis mughalladha ni najisi ambayo ya mbwa na nguruwe, ikikuingia katika mwili wako au nguo yako, tutakuja kuiongelea ikoje. Au waliotokana na mbwa na nguruwe. Mfano, mbwa kazaliana na mbuzi, mbwa kazaliana na mbuzi, akatoka mtoto aliozaliwa kutokana na mbwa na mbuzi. Yule mtoto hata kama katoka mbuzi kamili, hana kasoro, ni mbuzi mbuzi, ukimuona mpaka akilia ni mbuzi, lakini tunasema huyu mbuzi pia ni najis mughalladh.
Mate yake ni najis mughalladh, jasho lake najis, likikuingia katika nguo au mwili lazima ulete hukumu ambayo tutakuja kuiongelea. Kwa hiyo najis ya kwanza ni najis mughalladh ambayo iliyotokana na mbwa na nguruwe, au vilivyotokana na mbwa na nguruwe, vilivyozaliwa kutokana na mbwa na nguruwe. Hata kama katoka mnyama ni sahihi kabisa, sio nguruwe wala sio mbwa, lakini huyu mnyama amezaliwa baba yake ni mbwa na mama yake ni ng'ombe, au mama yake ni swara, au mama yake labda ni mnyama mwingine ambayo ni halali. Maadamu ana nasabu ya kuwa katika wazazi wake mmoja ni mbwa au nguruwe, yeye pia atakuwa katika hiyo najis mughalladh. Hii najis mughalladh usafishaji wake tatuhuru bisaba ghasalat baada izalat ainiha, yani baada izalatu najasa ihdahunna biturab. Hii najis mughalladh ndio maana ikaitwa najisi nzito, kwa sababu usafishaji wake ni mzito, inatakiwa ijitahirishwe na itahirishwe mara saba na maji, mojawapo na mchanga. Kwa hiyo lazima uchukue maji uoshe ile najis, kama ni nguo yako, kama ni mwili wako, mara saba. Katika hiyo saba, ihdahunna biturab. Vipi unafanya? Ima kuna kaifia mbili au tatu, aina mbili au tatu za kuisafisha najis mughalladh, najis iliyokuwa na mbwa. Na najis iliyoshikana na mbwa ni ile ima mbwa akakunusa, au umemgusa mbwa hali ya kuwa wewe una maji maji au yeye ana maji maji. Ama ikiwa mbwa mkavu kabisa mwili wake, mkagusana wewe na mbwa, haidhuru. Lazima pande moja iwe kuna balal na rutuba. Ima mbwa na maji maji au wewe una maji maji au jasho, ukagusana na mbwa au maji yake yakakurukia, ile najis ni najis mughalladh, lazima uisafishe mara saba kwa maji, mojawapo mchanga. Utafanyaje? Utachukua maji utamwagia moja, mbili, tatu au nne. Ukishamaliza unachukua mchanga katikati yake unasafisha. Nini hikma ya kusafisha najisi ya mbwa na nguruwe hii kwa kutumia mchanga? Hikma yake, huu mchanga kuna bakteria ambao wanapatikana katika najisi ya mbwa na nguruwe, hausafishiki. Hawasafishiki bakteria wale ila kwa kutumia mchanga. Subhanallah, leo Europe na nchi za waliokuwa so Islam wamegundua mpaka sasa mbwa njiani akikidhi haja tu ndogo au kubwa, unalazimika kuchukua mchanga kuweka juu, na usipofanya vile utapigwa fine kubwa sana. Wamegundua bakteria waliokuwa katika kinyesi cha mbwa au nguruwe hawafi ila kwa kutumia mchanga. Sallallahu ala alihi wasahbihi wasallam. Miaka 1400 na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa hakuna atibba, hakuna madaktari, hakuna vipimo, hakuna teknolojia ya kisasa, lakini alishagundua kuwa bakteria hao watauliwa kwa kutumia mchanga sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikawa hikma kubwa usafishe mara saba, mojawapo mchanga. Kwa unaweza ukaweka maji katikati ukatia mchanga ukasugua, kisha ukamalizia ya saba maji, au ukaweka mchanga ukamalizia zote saba maji, au ya ingine ukamaliza maji mpaka mwisho saba, alafu ya mwisho ukachukua mchanga ukaweka, lakini utabaki mchanga katika ile sehemu. Kwa hiyo ni vizuri, kaifia nzuri, utie maji, usafishe na maji mara saba, katikati unaweka mchanga, alafu unamalizia na maji yote iliyobakia katika idadi yako ya kusafisha mara saba kwa maji. Utakuwa umeisafisha najisi ya mbwa na nguruwe ambayo ndo najis mughalladha. Najisi inayofuata ni najis mukhaffafa. Najis mukhaffafa ni najis ya bawli sabi alladhi lam yat'amu ghayra al-laban wa lam yablugh hawlain, ni mkojo au haja ndogo ya mtoto mdogo wa kiume, sio wa kike, wa kiume. Inaitwa mukhaffaf, maana yake najis hafifu, hukumu yake pia hafifu, ndio ikaitwa mukhaffaf. Maana yake hukumu yake hafifu, kuisafisha kwake ni rahisi, ndio ikaitwa najis mukhaffaf. Najisi hii ni najisi aina hii moja tu, ni najisi ya mkojo wa mtoto mdogo ambaye wa kiume hajafikia miaka miwili sharti iwe, na hali wala hanywi zaidi ya maziwa ya mama. Mtoto duna haulain, chini ya miaka miwili, wa kiume, lakini anatumia maziwa ya mama tu kunyonya, anatumia kifua cha mama. Mtoto huyu akikidhi haja yake ndogo ambayo ni mkojo, azakumullah, unachukua tu rashul ma, unachukua maji unamwagia mpaka iwe imeghilibu ile sehemu ambayo amekidhi haja mtoto yule, utakuwa wewe umeitahirisha ile najis. Lakini baada ya kuondoa ile haja ndogo, amekidhi haja, basi ima unaikamua nguo au unaisafisha ile sehemu katika ardhi au katika sehemu yote. Ukiweza kuisafisha unaisafisha, unaitoa, alafu unachukua maji tu unamwagia. Imeonekana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya baadhi ya watoto walivyomkidhia haja katika mwili wake, akawaambia leteni maji, akamwagia maji mpaka maji yakatapakaa. Basi utakuwa umeondoa najis ya mukhaffaf ya mtoto mdogo. Lakini sharti iwe moja, mtoto awe chini ya miaka 2, hali wala hanywi zaidi ya maziwa ya mama kifuani. Ama mtoto kashaanza ugali, sijui vitumbua, sijui maandazi, sijui wali, alafu mtoto mwaka mmoja, alafu kasema huyu najisi yake ndogo unamwagia maji tu, la, huyu atakuwa kashaingia kwenye najis ya kawaida. Lazima usafishe na maji na upige deki na usugue mpaka itoke harufu na rangi na najisi hiyo imetahirika. Najisi ya mwisho ni najisi mutawassit. Najisi mutawassit ni najisi ambayo inagawanyika mara mbili. Ni najisi ambayo unaiona yani ukiitizama unaiona, kwa hiyo lazima usafishe iondoke harufu, iondoke na rangi, na uhakikishe hata ladha, japokuwa huionji, lakini kuondoka rangi na harufu, unajua na yakini hapa ladha yake pia itakuwa hakuna ile najis. Maana yake hivi vitu vitatu viondoke, rangi yake na harufu na ladha, kuwa ile najis haipo. Kwa lazima kusafishike huko, ndio najis itakuwa imesafishika. Hii ni najis ambayo mutawasit, ni najisi zote ambazo zilizobaki za ukitoa hizi tulizotaja, damu, usaha, matapishi, haja ndogo, haja kubwa, hizi ni najisi ambazo lazima zisafishike kwa kuondoa harufu na kuondoa rangi, kusiwepo kabisa. Lazima usafishe, na unasafisha kwa maji yaliyokuwa tahir. Tutakuja darasa yetu ya mbele kuongelea maji gani yanafaa kutawadhia, maji gani yanafaa kuogea, maji gani yanafaa kuondolea najis. Sio kila maji tu mtu akachukua maji akamwambia maji ya madafu anatakiwa atawadhe, labda lala, na kuna maji maalum yanatakiwa yatumike katika mambo haya. Kwa hiyo hii najis inaitwa najis ya kwanza iliyokuwa ina ain najasa, yani unakiona kwa hii ni najasa, lazima uisafishe harufu yake, rangi yake yote itoke. Hii mutawasit ambayo ndo haja ndogo, haja kubwa, damu, matapishi, usaa, vyote ni najis. Pombe, khamr, kilevi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala pia wametaja katika Qur'an. Hivi vyote lazima visafishike kwa kuondoka kabisa, kwa kumwaga maji na kusugua, harufu na rangi vyote vitoke. Lakini hii najis kuna hukumia inaitwa, yani yenyewe ukiona kihukumu hapa kuna najis, lakini huioni kwa macho wala kwa harufu, hunusi. Hukumu yake vipi? Hukumu yake sio lazima mpaka uondoshe rangi na harufu. La, huoni rangi haionekani, harufu sinusi. Hukumu yake nini? Inatosha tu kumwagia maji. Kwa hiyo utamwagia maji pale mpaka unahakikisha kwa haya maji nilomwagia najisi itakuwa imeondoka. Kwa hiyo utakuwa wewe hauna tena haraj wala tabu tena katika usafishaji wa najisi zile. Darsa hii tumeileta kufahamu najisi zetu ambazo zinatutokea kila wakati, na najis ziko aina ngapi? Nadhani tumefahamu ziko aina tatu. Kuna najis mughalladh ambayo inatokana na mbwa na nguruwe na wale waliotokamana na wale mbwa na nguruwe, na najis mukhaffaf ni najis ya aina moja tu ya mtoto mdogo aliyokuwa chini ya miaka 2, hali hanywi zaidi ya maziwa ya mama katika kifua. Na najis zilizobaki zote ni najis ambazo za damu na matapishi na usaa na haja ndogo na haja kubwa. Hizi najis lazima zisafishwe kama kawaida unavyosafisha najis yoyote ingine kwa kumwagia maji mpaka harufu na rangi vyote viwe vimeondoka. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe fiqh na fahamu katika dini yetu na atufahamishe ibada zetu. Wa shukran wa jazakumullah khairan.